Yes, alright, mwaka 2025 ni mwaka ambao tunaona kwamba Diamond Platnumz na Harmonize wameuanza mwaka kwa spidi moja kubwa Lakini tumeona kwamba mafanikio ya Diamond Platnumz na wimbo wake wa Komasava, Lakini pia tumeona kwamba kwa upande wa Harmonize akishindwa ku bounce back again, kuweza kurudi katika ile peak.
Kabisa. Komasava.
Na ikumbukwe mwaka 2024 wimbo wa Single Again, wimbo kwake Harmonize ni moja kati ya track ambazo zilifanya poa sana katika industry.
Kabisa. Single Again. Yeah. For sure.
Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz tumeona kwamba zile back to back wimbo wa Shoo, tunazungumzia wimbo wa Komasava na ni track ambazo zilikuwa zimefanya poa sana katika mziki wa Afro Pop.
Yeah. Sure. Yes. Once again.
Na mwaka 2024 tumeona kwamba Diamond Platnumz akiingia katika moja kati ya top chart ya Rolling Stone kupitia wimbo wake wa Komasava kama track ambayo imefanya poa, lakini pia ile progress ya back to back kazi zake.
Yeah. Kabisa mzee. Yeah.
Na pia Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram alizungumza kwamba baadhi ya nyimbo ambazo aliziachia kwa mwaka 2024, tunazungumzia Zuwena Yatapita, moja kati ya track ambazo kubwa kwa upande wa Diamond Platnumz, na amezungumza kwamba huenda kwa mwaka 2025 akaja na albamu moja kubwa sana ya Bongo Flava, na akasema kwamba kabla ya mwezi wa Ramadhani akaachia moja kati ya albamu ambazo kubwa, na specifically amezungumza kwamba ataachia albamu ambayo itabeba mahadhi ya nyimbo za Bongo Flava na kuwarudisha ku trace back kwa mashabiki wake ambao walimpenda kupitia hizi baadhi ya nyimbo kama vile Kamwambie, Mbagara.
Yeah. 24, yeah. Noma, noma, noma. Yeah. For sure. For sure. Yeah. Yeah. Kamwambie Mbagara, yeah.
So amezungumza kwamba huenda kwa mwaka 2025 akaja na ile comeback nyingine ya nyimbo za Bongo Flava.
For sure.
Sasa karibu sana guys, get the show. Niko na mwanangu hapa anaitwa Mswati.
Yeah.
Hii ni recap ya Fim Online tuweze kutathmini kwamba kipi ambacho ameweza kuahidi Diamond Platnumz na kuzungumza kwamba huenda kwa mwaka 2025 tukapata radha ile ambayo tulikuwa tumeizoea kwa upande wa Diamond Platnumz, na amezungumza kwamba huu ukawa ni mwaka ambao anakuja na maajabu makubwa zaidi.
Fim Online. Kabisa. Yeah. Yeah.
Sasa Adi Mswati, tumeona kwamba Harmonize amefanya poa kwa mwaka 2024. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz amezungumza kwamba huenda mwaka huu ukawa ni mwaka ambao akafanya poa zaidi katika industry ama katika mziki wake.
Yeah. Yeah.
Na je, Adi Mswati unazungumziaje kwamba kwa Harmonize ile comeback yake tumeona kwamba kwa mwaka 2024 kama aliweza kudrop hivi na Diamond Platnumz akaweza kuachia show, lakini pia aliweza kuachia wimbo wa Komasava ambazo kimataifa zimeweza kufungua milango, zimeleta deals na endorsement kwa upande wa Diamond Platnumz.
24, yeah. Yeah. Komasava.
Je, unamzungumziaje Harmonize kwa mwaka 2025?
For sure, Harmonize kwa mwaka 2024 ni miongoni mwa wasanii ambao sio kama walidrop sana, ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanashusha mawe. Kwa mfano Harmonize 2024 pale alikuwa na ngoma yake kama Single Again, ni nyimbo ambayo kifupi ilimpeleka viral Niger, huko watu wote walimfahamu who is Harmonize. Tukaona kapata collab na mwanetu kutoka pale pale Nigeria, Lugha, ngoma ikaenda fresh. Lakini hapo hapo Harmonize akaja na ngoma nyingine kali song hapa mjini ambayo ilikuwa amemshirikisha Mario, ngoma ilikuwa inaitwa Disconnect. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kipindi hicho hicho ambacho ni mwaka ambao kama nilivyosema before, ni mwaka ambao Diamond Platnumz alikuwa anaachia back to back ngoma ambazo ni za maangamizi. Lakini Harmonize kwa mwaka huu 2024 hakukaa kinyonge sana. Ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa na ngoma kali kali sana ambazo zilikuwa na favor fulani kali za Bongo Flava. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize kwa 2024 ni miongoni mwa wasanii ambao walicompete na walikuwa kwenye ushindani. So tunasikilizia kwa mwaka huu hapa, tumeingia mwaka mpya kabisa, ni January 2025, tunaenda kusikilizia Harmonize atafanya nini. Yeah.
Okay, right. Tuzungumzie katika upande wa beef ambao liko kati ya Harmonize na Diamond Platnumz.
Yeah.
Na kulikuwa na kutokuelewana kwa mwaka 2024, lakini kuna time ambayo watu walisema kwamba hivi inabidi Diamond Platnumz na Harmonize waweze ku reconcile, waweze kukaa pamoja, kufanya ile mediation kwa wao kuweza kupatana, lakini finally tukaona kwamba migogoro ikawa imezidi kuongezeka.
Yeah, kabisa.
Je, unazungumziaje kwamba kuna tija yoyote ya Harmonize na Diamond Platnumz kuweza kuweka pembeni tofauti zao?
Yeah.
Je, kibiashara itakuwa imekaaje?
Kwanza tukisema kwamba Diamond Platnumz na Harmonize wawe pamoja, unajua sio kama tuamini kwamba Harmonize na Diamond Platnumz wana ugomvi. No, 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 no. For this time tunaona kwa kinachoendelea Dodoma ni wasanii ambao wanaonekana wapo close up, yani ile fresh kabisa, ila beef siku zote kwenye mziki unachangia kukuza mziki. Mimi siwezi kusema kwamba leo Harmonize apatane na Diamond Platnumz.
Yani inakuwa ni kitu ambacho kimepunguza radha ya watu wawili. Umeelewa? Kwa impact ipo, bifu likiendelea kibiashara kati yao wawili. Umeelewa? Harmonize na kijiji chake, Diamondplatnumz naye na watu wake ambao wapo nyuma yake. Kwa hiyo kwangu mimi naona bifu ni kitu ambacho kina manufaa, lakini kimziki, kisiwe kwenye maisha reality kabisa. Yeah.
Yes, alright. Tumeona kwamba pia kwa upande wa Harmonize alikuwa anahusishwa kutoka kimapenzi na Malaika the Cutie, mmoja kati ya socialite mkubwa sana wa kibongo, wazee wa Bombo Clat.
Yeah.
Lakini finally tukaona kwamba ameweza kuangukia katika mikono ya Abby Chams, mrembo ambaye naye pia ni msanii.
Yeah man, yeah. Ah, Big Jams.
Wapo ambao wanasema kwamba design kama Harmonize anafuata nyayo za Diamondplatnumz kwamba kwa sababu Diamond yuko na Zuchu, design kama kwa upande wa Harmonize amekuwa anahitaji kwamba kuwa na msanii ambaye pia atakuwa katika mahusiano naye the way ambavyo amefanya kwa Abby Chams.
Yeah.
Je, unazungumziaje mahusiano ya Harmonize na Abby Chams kwamba ni drama au kuna track ambayo wanaifanya? Lakini tumeona kwamba katika tour hizi mbalimbali ambazo zinaendelea, hususan pale Dodoma, I mean Harmonize yupo katika mapenzi mubashara kabisa na Abby Chams. Je, unazungumziaje kapo ya Harmonize pamoja na Abby Chams?
Unajua wakati Harmonize na huyu bibie picha zao zilipoenda katika mitandao ya kijamii especially pale IG, watu wakashout, da, kipi kinaendelea? Watu hawakupata majibu, lakini takriban siku zikiwa zinaenda mbele, watu ndio wakawa wanapata ile reality. Harmonize mwenyewe akaja akaposti, umeelewa, zile moment ambazo walikuwa wakati wanaelekea Dodoma kwenye treni ya mwendokasi, walikuwa na zile moment ambazo zipo close up zaidi kabisa, na Harmonize akasema kwamba ni baby mami wake ambaye kwa sasa hivi ndio tunamjua ni shemeji yetu mpya. Sasa watu wakaenda mbali kama walivyosema kwamba Harmonize ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana zile bombo clat, yani zile wanawake ambao wana maumbile makubwa for sure.
Yes, right.
Tunaona kwa Abby Chams ni mwanamke ambaye yeye yupo slim, umeelewa? So kama ana shape anayo, ila usicompare na ile ya Kajala, umeelewa, Posh Queen, umeona bwana, na wengineo ambao Harmonize ashawahi kupita nao. Watu wajiuliza Harmonize vipi mzee mwenzetu au ndo mwaka mpya? Kwa hiyo cha kwanza mapenzi hayaingiliwe, umeelewa? Huwezi jua Abby Chams ana nini mpaka damu yeye. Yes, naamini kwamba Harmonize akaamua kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo labda Harmonize kaamua mwaka kuanza kitofauti kabisa, ile bombo clat tukawa tuitumii tena. Sasa hivi tukaamua kwenye misemo mingine ambayo atakuja nayo. Kwa hiyo tuangalie picha itaishia wapi mzee wangu.
Yes, alright guys. Tumeona pia juzi katika post ya Zuchu alikuwa ameonyesha kwamba kuchukizwa na the way ambavyo media ya Wasafi wanamwataki na pia wamekuwa ni watu ambao hawampi ile support kubwa sana, na pia akazungumza kwamba amekuwa anazungumza na CEO wa WCB na mzungumza Diamond Platnumz Simba, mara nyingi amekuwa anazungumza na boss kwamba presenters ama majournalist wa media ya Wasafi design kama amekuwa wana disrespect Zuchu kwa kutengeneza content kupitia yeye.
Yeah. Yeah. Kabisa mzee. Yeah man, yeah. Wasafi Media, yeah.
So na pia yakazungumzwa mengi, wapo ambao wamesema kwamba huenda Zuchu akajitoa Wasafi. Je, kwa upande wako unazungumziaje career ya Zuchu endapo ataweza kujitoa katika hii media ya Wasafi? So unazungumziaje kwa upande wako mwanangu Dim Swati?
Kwanza siku zote ninachoamini mimi pale Wasafi Media, umeelewa, pamoja na vitengo vyake ni watu ambao wao wenyewe ndio wa kwanza kutengeneza content. Umeelewa? Yaani ni media fulani wao ndio wanatengeneza habari na wao ndio wanarusha habari. Kwa Zuchu kumesema kwamba nataka assign out kutoka pale kwenye lebo ya WCB. Unajua zishapita mambo mengi sana ambayo yanamhusu Zuchu pamoja na Diamondplatnumz, Zuchu na wafanyakazi wa pale Wasafi Media. Mwisho wa siku tukaona vitu vinakuwa fresh kabisa, watu wanaendelea na maisha mengine. Kwa mimi ninachoamini kwa desturi ya Wasafi, habari wanaanza kuzitengeneza pale pale. Wao wenyewe ni watengenezaji habari, yani kutafuta ile attention. Unajua? Mimi ninachoamini mimi Zuchu leo anaondoka Wasafi. What next? Aenda kufanya nini? Tunaona kwamba ni lebo ambayo amemfanyia makubwa sana mpaka time hapa. Kuna clip alipost kwenye ukurasa wake wa IG, inamaanisha Instagram, akiwa na msanii wa kike kutoka pale Nigeria. Yule ni nani yule? Kitu kama Ayra Starr.
Ayra Starr.
So unaweza kuona kwamba ni management ya Wasafi pale inazidi kumpa nguvu. So ni ngumu sana kutoka pale, na sisi ni romance tu, propaganda ambazo zinazoendelea.
Yes, alright. One more question ni kwamba let's go back to the topic.
Yeah.
Tuzungumzie kwamba Harmonize na Diamond.
For sure mzee.
Tumezungumzia kwamba kuna kutokuelewana, lakini pia kuna wapo ambao wanasema kwamba I mean Harmonize amekuwa ana copy na kupaste ile lifestyle ya Diamondplatnumz, kwamba inaonyesha bado Harmonize ana vingi sana vya kujifunza kwa Diamondplatnumz, lakini pia tumeona kwamba ile style yake ya nywele ambayo sasa hivi ameweza kuiweka katika Wake.
Yeah. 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 Kabisa.
Ni style ambayo ilikuwa inatumika na Asake, lakini pia kwa Bongo hapa ilitumika na Diamond Platnumz Simba.
For sure. For sure.
Sasa kwa mwaka 2025 ni mwaka ambao Diamond Platnumz amezungumza kwamba anakuja kufanya revolution, na bado tunaona kwamba Diamond ana ile tamaa bado, ile desire ya kwenda mbali zaidi kimataifa.
For sure, for sure, for sure mzee. Yeah.
Ni inspiration ambayo baadhi ya wasanii wa kibongo wengi sana wamekuwa wanaikosa.
For sure.
Je, una kipi ambacho cha kushauri kwamba kwa upande wa Harmonize labda akijenge au akiongeze katika career yake kuweza kufikia mafanikio ambayo anayapata Diamond Platnumz, kwa sababu wimbo wa Komasava umekuwa kama ni ile breakthrough kwa Diamond Platnumz, ameweza ku break down deal kibao, endorsement, na mpaka sasa hivi tunaona kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana imagination kubwa sana katika muziki wa barani Afrika. Je, kwa Harmonize kipi ambacho kiongeze na tuweze kupata ile, I mean, ladha kama ya wimbo wake wa nini unaitwa wa Single Again, aweze tuweze kupata ile comeback ama aweze kubounce back kuweza kurudi katika game na kuwa msanii mkubwa zaidi barani Afrika?
Yeah, single. Yeah, single. Kwanza tujue kabisa kwamba Harmonize tayari kashatengeneza legacy, umenyelewa, hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla na panapoelekea Afrika na nacho mpaka sasa hivi Afrika tayari kashaweka legacy yake. Siwezi kuamini kwamba leo unaenda pale Niger unamtajia msanii wote bwana, unataka ufanye collab na Harmonize akashout akauliza Harmonize ni nani tayari. Cha kufanya Harmonize afike kwenye zile link ambazo tayari Nasib tayari kashazifikia Diamond Platnumz ni kwanza nidhamu aliyokuwa nayo. Unajua Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wana nidhamu kinoma noma. Umenyelewa? Nidhamu azidi kuongeza. Unajua Diamond nidhamu. Umenyelewa? Unajua Diamond watu ambao wanamsimamia. Yeye Diamond kavumilia mengi sana mpaka pale unapomwona amesimama. Kwa hiyo Harmonize awe na nidhamu na watu ambao wanamsimamia kwenye management, mipango hiyo mingi. Unapozungumzia Wasafi, Diamond ana management mbili. Kuna huyu Salam, lakini pia kuna Babu Tale. Yes, hao ni watu hao ambao ni management mbili ambazo ni watu ambao wanasimamia kazi zake. Kuna mmoja wa show za ndani, kuna mwingine show za nje. Hicho ndio kinachomfanya Diamond Platnumz awe top. Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize mifumo ya management aisuke vizuri. Mimi naamini mzee wangu Harmonize ana kila sifa ambazo za kuwa pale ambapo Diamond Platnumz yupo, anaweza, alafu mnyama sana.
Yes, wanasema kwamba hivi moja kati ya wasanii ambao wanajua kuimbia Kiingereza kutoka hapa Tanzania, basi tunamzungumzia Harmonize.
Yeah,
Lakini tumeona kwamba amekuwa ameshindwa ku bounce back again katika industry na Diamond Platnumz amezidi kuwa pioneer wa mziki wa hapa Tanzania.
for sure. Yeah. Yeah.
Lakini one more time guys, ni kwamba kwa upande wangu mimi niseme tu katika recap ya Fim Online guys, kwa upande wa Harmonize, kwangu mimi naona kwamba aongeze nidhamu.
Yeah. For sure. Yeah.
Nazungumzia nidhamu kwa sababu ni msanii ambaye mwenye talent kubwa, lakini still kwamba sio matured enough, kwamba ukiangalia kwa mwaka 2024 mwishoni ameshindwa kufanya vizuri kwa sababu design kama Harmonize alikuwa amebase zaidi katika mahusiano, ni kitu ambacho sometimes tunazungumza kwamba huenda ikawa kinamfanya Harmonize asiweze kuprogress katika kazi zake, lakini pia akiwa mara nyingi anaingia katika migogoro ya kimahusiano.
Yeah. For sure.
So by the way Harmonize, wherever you are my brother, this is your time man, unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi na Watanzania ama watu wa Afrika wakashangaa kwa sababu ya talent ambayo anayo Harmonize.
Yeah. Sure.
Na kwa upande wa Diamond tunaona kwamba mara nyingi akiwa anafocus katika kazi zake na progress achievement tunaziona na succeed katika music na deals nyingi zimekuwa zinaongezeka kufanya biashara.
Yeah. Yeah.
CEO wa WCB ni big shout out sana kwa Diamond Platnumz na the way ambavyo amekuwa ni game changer na amekuwa anaonyesha baadhi ya wasanii wa hapa Tanzania kwamba kila kitu kinawezekana.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
So kwa upande wa Harmonize nidhamu, lakini pia aweze kufocus katika muziki wake, na kwa upande wa Diamond Platnumz, big shout out my brother, whatever you are, umekuwa ni inspiration, umefanya muziki wa bongo kuwa more than a career, more than a passion.
For sure. Yeah. Yeah.
Na this time around tumeona kwamba I mean Harmonize kwa mwaka huu ameanza na huyu Abby Chams.
Yeah.
So I expect kwamba kwa sababu Abby Chams ni mmoja kati ya wasanii ambao nao pia wana nidhamu, msanii ambaye ameficha mahusiano yake kwa miaka mingi, na this time amekuwa yupo pamoja na Harmonize, so tuna expect kwamba kuna chemistry licha ile love bond ambayo ipo, wanaweza wakafanya kikubwa.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Je, cha mwisho ambacho kuzungumzia mwanangu Dimswat, tunazungumziaje na unapenda kuambia nini Watanzania kupitia
Sure kabisa kwamba wajue time ambayo tumekaa hapa kwenye microphones za Fim Online tunapewa nguvu kabisa, enough energy na Fimif Barbershop. Kama ni kijana ambaye unataka muonekano mzuri, basi make sure kwamba una stop engine pale Mazimbu Road. Fika pale ulizia Fimif Barbershop, alafu Wanyamwezi watakuonyeshia Fimif Barbershop inapatikana wapi. Fika pale, piga casual kali, piga panki kali, piga kokoto la kwenda, zingatia engo. Kituo ni kile kile, una stop engine Mazimbu Road, alafu unaulizia Fimif Barbershop iko wapi, utakuta kabisa bango kubwa limesimama kwa milingoti miwili imara kabisa. Yeah.
Yes, that's my brother Naita D Mswati. It's your boy, it's your man, Amili Melito, baddest voice
Yeah. Yeah.